Hem, tuambie in general hili likoje?
Na una msaada gani katika kuongeza wanachama na pia mikakati gani mlionayo katika timu?
Kwanza kadi zetu sio za wanachama kama mlivyosikia pale ndani, kadi zetu ni za mashabiki na kimekuwa kilio cha mashabiki wetu kwa muda mrefu. Hatimaye leo imefika ile siku baada ya mchakato uliochukua takriban mwaka mmoja, leo tumekamilisha hizo kadi na kama mlivyoona tumezitambulisha rasmi. Itawasaidia mashabiki wetu au kutambulika, lakini pia sisi tutakuwa tunajua numbers kamili, tuna mashabiki wangapi Tanzania nzima. Kwa hiyo kwa kuanzisha kadi ambayo inakwenda kwenye mifumo ambayo inaingiliana na ndugu zetu wa Azam Pesa, tutapata kujua idadi kamili ya mashabiki ambao tunao mpaka hivi tunavyozungumza.
Limechukua mchakato kwa muda mrefu sana mpaka kufikia pale tamati. Pengine labda mashabiki wakitarajia kitu gani kwenye na ofa gani ambazo watakazozipata wakiwa na kadi hii ya wanachama?
Mchakato umekuwa mrefu kwa sababu tulikuwa tunataka kutoa kitu ambacho ni bora kabisa. Kama sisi tunavyotambulika kwa bidhaa zetu nyingi, Azam FC, Azam kiujumla, tumekuwa tukitaka kutoa kitu, tunatoa kitu ambacho kina quality nzuri. Ndio maana imechukua muda mrefu, lakini kama mlivyoambiwa, mtu akiwa na platinum atapata 10% ya punguzo kwenye bidhaa zetu. Akiwa na gold atakuwa na 8 na akiwa na silver atapata 5%. Kwa hiyo hiyo ndio ubora ambapo watakuwa wanapata kwenye kadi zetu.
Mgawanyo ambao umefanyika katika hizi kadi, kuna matabaka takriban matatu. Pengine labda mmekilenga kitu gani ili kuhakikisha watu wote katika kadi hii wanapata kutokana na kile wanachokitaka?
Hali zetu za Kitanzania tunajuana, tuko wote tabaka moja. Tuna matabaka karibia matatu. Kwa hiyo kila mwenye uwezo wa ku afford ile kadi ambayo anaweza kuinunua ataenda kwenye 5,000, akiwa kidogo anajimudu atasogea kwenye 25,000, na akiwa kipato chake cha kujitosheleza zaidi atakwenda 50,000, ambapo ni tumeangalia kwa takriban Watanzania wengi ambao wanaweza pia ku afford kadi ya 50,000.
Yamezungumzwa mengi tarehe 13, tarehe 13. Hii namba 13 kuna nini? Tujuze hapa sio.
Ni namba tu ya bahati kwetu sisi ambayo leo tulipendelea tarehe 13 kuzindua kitu kama hichi.
Hakuna kitu kingine?
Hamna cha zaidi.
Labda hali ya kikosi iko vipi kuelekea katika
Pengine
Sasa mimi sio kocha, kuna kocha na kuna technical bench. Hilo ni swali lao wao, mimi siwezi kuzungumzia huko.
kama CEO, tupe neno kuelekea Dar es Salaam Derby. Ni mchezo mgumu ikiwa ukitazama kwenye msimamo kama Azam tayari mshaanza kutupa taulo la ubingwa.
Sasa wewe ndo unatuambia kama tumetupa taulo na sijui hapa tuko kwenye ringi la boxing. Sisi tuko kwenye mpira, mpira ni marathon. Marathon ni ya kuendelea na hii ligi inakwenda mpaka mechi ya 30. Sasa hivi sisi tumecheza mechi 20, bado tuna mechi 10. Wenzetu sawa bado wako nyuma, hatuwezi kusema tumetupa taulo. Bado mpaka sasa hivi sisi tuko kwenye kupambania ubingwa. Mimi tangu nimekuwa CEO hamna siku nimewahi kusema msimu huu tunaenda kuwa mabingwa, wala sijawahi kusema msimu huu sisi hatui mabingwa. Neno langu kubwa, sisi tunapambana. Tunavyosema tunapambana, tunajua kama tunapambana. Hata tunavyomaliza watatu kila msimu, hata ukiwa shule darasani, mtu wa kwanza, wa pili na watatu huwezi kumfananisha na mtu wa 25 au mtu wa 10. Kwa hiyo sisi tuko top 3 misimu yote, na kuna msimu tumekuwa wa pili na kuna msimu tumekuwa kwanza. Maana yake ni title contender. Tunapambana, tunapambania ubingwa.
Sio
CEO, ukiwa kama mtendaji mkuu wa klabu ya Azam FC, Watanzania wangependa kusikia kutoka kwako kuhusiana na sakata la Dube. Ameaga, lakini hatujajua kama tayari pesa ambazo zilitakiwa azitoe zimeshaingia katika klabu, katika akaunti ya klabu.
No comment, tulishatoa taarifa rasmi na sisi sio watu wa mijadala sana. Tumetoa taarifa moja tushamaliza. Kukiwa kuna taarifa nyingine itatoka kwenye mitandao yetu ya kijamii au msemaji wetu Zaka ama Ibwe watalizungumzia, lakini mpaka sasa hivi Zaka alivyozungumza ndio iko vile vile.
Kafuta picha lakini.
Mnataka kutupa
Hiyo ni yeye sasa, kamuulizeni yeye, sio sisi.
mnataka kutoa somo gani kwa timu nyingine kwa kuwa swala hili mmeamua kulimaliza haraka namna hii la Dube,
Swala lipi? Alijamalizwa nani kama alimalizwa?
staili ambayo mmeamua kuitumia?
Sasa hiyo unasema wewe, si hatujalimaliza sisi. Kaongea Zaka, katoa press na kwenye mitandao yetu ya kijamii tumetoa taarifa rasmi, hakuna taarifa ingine.
Sio Wakati kabla ligi haijaanza, plani ya Azam FC wakitoka katika ligi ya Tanzania kwenda Tunis kwenda kuweka kambi ni kujiandaa vizuri katika mwenendo.